Headline ya leo itakuwa inasema hivi: privacy inapelekea chuki dhidi ya mapresenter pamoja na wasanii, na kwa sababu tu ya baadhi ya interview zinazoweza kuendelea na nyingine kupelekea misunderstanding, na pia interview hizo nyingine zinakatika katikati pasipo interview hiyo kuisha. Na hii ni kwa sababu ya hao presenters kuwahoji ama kuwauliza hao wasanii maswali ambayo yako too personal dhidi yao. Na hii ni kwa sababu tu ya uvivu waliokuwa nao majournalist. Ninavyojua mimi, lakini kwa uelewa wangu huu wa kawaida, kama unataka interview yako ipendeze na iwe vizuri, ni lazima uhakikishe umefanya research ya kutosha. Research unaifanya dhidi ya huyo mtu unataka kufanya naye mahojiano, na research hiyo hiyo unaifanya dhidi ya kazi anayoifanya ama anayodili nayo ama taaluma ambayo yeye yupo nayo. Pia unaifanyia wewe research ili utakapokuja kumhoji maswali na wewe usitoke nje ya kile unachotaka kukiuliza ama kilichokusudiwa dhidi yake ama katika topic yako. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa. Presenters anamuita mtu, huyu mtu ishu yake ni usanii wa kuimba, ni mwimbaji, lakini yeye huyo mtu hajawahi hata siku moja kuhusisha kazi yake ya muziki na maisha yake mengine binafsi, labda ya kimapenzi, labda ya elimu aliyosomea na masuala mengine yanayofanana na hayo. Lakini anapofika studio kufanya hayo mahojiano katika hicho chombo, anahojiwa maswali ambayo yako mbali kabisa na kazi yake anayoifanya. Na katika scenario kama hiyo unakuta kunapelekewa misunderstanding ama interview inakosa mvuto kwa sababu inakuwa inarukaruka, haionyeshi uhalisia kabisa wa mahojiano ambayo mazuri yaliotulia na yaliokuwa yana mpangilio. Na pia kitu kingine cha kuongezea hapo, chuki inayotengenezwa hapo ni kubwa kwa sababu wa presenter wanatengeneza chuki dhidi ya hao wasanii, na pia hao hao presenters wanatengenezea wasanii chuki dhidi ya watu wao walioweza kuwatengeneza wanaowapenda wao kupitia kazi yao. Issue ya privacy ipo kisheria kabisa na imeelekeza na imezungumziwa vizuri katika sheria za vyombo vya habari. Kama waandishi wa habari wanatakiwa wa respect privacy za watu, wasizi-interfere na kurespect privacy ya mtu ikiwa huyo mtu hajawahi hata siku moja kushiriki wala kuzungumza sehemu yoyote dhidi ya mambo yayo ama dhidi ya vitu hivyo ambavyo nyie mlivyoenda kumhoji navyo. Kwa hiyo mkiendelea kufanya hivyo, mtatengeneza chuki, mtatengeneza migogoro na malumbano sio kwa.